Finya finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya. Finya umoyo finya, nitaufinya, utatulia tulia. Finya umoyo finya, finya umoyo finya.
Tulia mwanangu. Oya, aling'oki hilo. Kwani shida nini? Wewe shida nini kwani?
Yaani katika watu ambao nawachukia katika maisha yangu, wewe nakuchukia sana mbwa wewe.
Ah, unanichukia kisa nini? Mbwa mwenyewe. Silali na deni, mbwa mwenyewe.
Hi.
Imba tukusaidie kucheza.
Unaongea mwanangu, sura imejaa kwenye 18, nitakupiga bomba moja hiyo.
Mwanangu unanipiga bomba, mimi nakupiga ngumi moja tu. Embe.
Kwa wewe kidume sio?
Wote vidume. Ndio.
Sasa sikia ngombe kitu kimoja.
Ndio.
Nishajua kila kitu kinachoendelea katika maisha yako. Alafu wewe ni cha ajabu, wewe ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu kama ndugu. Kwa nini leo hii nije kugundua kwamba wewe unatoka na mke wangu? Ha! Nyoko.
Wewe, hayo maneno umeyapata wapi?
Maneno nimeyapata kwa sababu wewe ulikuwa kila siku ya Mungu, oh, na exclusive yako, na exclusive yako, nikasema hiyo ndo nini hiyo? Kumbe wewe una siri kubwa ya kuwa unatoka na mke wangu. Sasa nishajua kila kitu. Dunia hii imekuwa kama kiganja, tunafika hapa tu.
Rafiki yangu, wewe una ushahidi gani kwamba mimi ninamtembelea mkeo? Una ushahidi gani? Hivyo vitu vinaenda na ushahidi. Na kama hauna ushahidi, usilete maneno maneno.
Wewe usinijibu ujinga.
Oya mwanangu. Oya, tubi. Oya mwanangu. Oya mwanangu.
Sasa ushahidi mimi.
Una ushahidi gani? Una ushahidi gani?
Nina ushahidi wa kila kitu.
Nionyeshe ushahidi.
Nakwambiaje?
Unaweza kunitishia amani mimi?
Bwana, tulie hivyo.
Mezulia mikeka.
Nini? Nini?
Ha?
Kwa nini mke wangu ende na gesi? Picha si.
Mwaruvanda. Mwaruvanda ameamua kusambaza picha. Jamaa, chumvi nyingi, huu ni uzushi. Watu wanasambaza tu ili tugombane mimi na wewe. Mimi sijafanya chochote na mkeo. Ushahidi na Mungu mmoja, Mungu anayejua. Mimi mkeo tumeingia naye gesti vizuri.
Nyoko mbwa wewe. Umeingia gesi, unakubali umeingia na gesi, si ndio? Tafsiri yake ni kwamba umeingia na gesi umeshafanya tayari, si ndio?
Sijafanya chochote. Mimi wa rafiki yangu siwezi kufanya na mkeo jambo lolote la aibu. Mimi mkeo namheshimu kama ninavyokuheshimu wewe. Mimi nawezaje kufanya matusi na mkeo wako?
Wewe usiongee ujinga wewe. Ungekuwa unaniheshimu mimi usingeingia na demu wangu gesti. Alafu mnakisiana. Romance, romantic. Kwa nini mnakisiana kisiana mke wangu?
Huo mchongo Mwaruvanda akaamua kulifanyisha mchongo tu ili mradi mimi nigombane na wewe. Hakuna lolote la maana hapo. Nagombanishwa ili nigombane na wewe ndugu yangu. Amka, chumvi nyingi, come on, wake up, wake up my friend. Come on.
Acha kuongea ujinga wako. Unaongea Kiingereza cha kipumbavu. Welcome, welcome my friend. Nani friend wako? Nani rafiki yako?
Wewe, wewe.
Wewe nakwambia mimi leo wewe hujanijua. Mimi nakwambia
Wewe mwanangu, wewe mwanangu. Tulia mwanangu.
nini?
Wacha nikwambie ukweli.
Ukweli gani?
Wacha nikwambie ukweli ndugu yangu. Anayetembea na mkeo ni Mwaruvanda. Na Mwaruvanda ndo mama kuchanganisha huo mchezo ili mimi nigombane na wewe. Hakuna lolote nilofanya na shemeji.
Wakala wewe. Wewe mimi nina ushahidi wako wote. Picha zako mimi ninazo. Mbona picha zangu Lupanda mimi sina? Wewe ndio unatembea na mke wangu mimi, si ndio?
Hapana, wananisingizia tu ndugu yangu. Wananisingizia. Huo ni mchongo tu. Come on, wake up ndugu yangu. Come on.
Kalala wala. Unaongea Kiingereza gani huko? Kiingereza chenyewe kibovu, hujui kuongea Kiingereza. Nyoko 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 nyoko. Nyoko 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 wewe. Da! Amerikata! Amerikata!
Jamani, kusema ukweli kazi za mziki zinahitaji muda, vikao mara kwa mara, lazima tuwe tuna discuss anytime everybody where. Lakini mimi ninachokiona kusema kweli, lazima tugawane majukumu. Mfano wale kina Diamond ndio hao hao tunawatolea mifano, ndio hivyo hivyo.
WCB hao.
Ehe. Yule Fela mtu wa show za ndani wenyewe wakiojiwa, show za Morogoro Ifakara anasimamia yeye, za Tanzania show zote ni yeye.
Ndio.
Unakuja yule Salamu Mendes, yeye show za nje ya mipaka ya Tanzania, yaani kuhakikisha kwamba Diamond kaenda kufanya show South Africa, sio kaenda kufanya show wapi Tale, kuhakikisha nyimbo zinalia maredioni. Si umeelewa?
Sisi tuko wachache, tuko wawili mimi na wewe.
Tutamtafuta Tale, yaani hapo lazima tumtafute mtu watatu ili kwera mwenyewe Tutaangalia yani mambo mbele baada ya kichanganya.
Haya. Wewe nani katika tare si salamu na nani? Na nani?
Mimi nataka nibaki katika kitengo cha nidhamu kuhakikisha wasanii wanafanya mazoezi ya kutafuta six pack. Haiwezekani management, ma manager hatuna six pack. Wasanii nao yani wako ovyo ovyo
Asikia. Hapo anko unakosea. Sasa six pack za nini inahusiana nini masuala ya muziki?
kwa ajili ya kuvutia mademu.
Sasa muziki huu wanasikiza wanawake tu peke yake?
Kwani show ndo wanashangilia kinoma. Utasikia Wanaume washangilii wale sana sana wanawekaga hivi muda shuka, unapoteza muda.
Wanaume? Mimi nabaki kwenye kitengo changu cha kawaida cha manager.
Kwa hiyo sasa mimi kwenda kundi lenu na kitengo basi mimi niondoke bwana.
Anko subiri sasa anko wetu bana kwamba kitu kimoja. Mimi muziki na udai.
Halo. Soga yangu, yani hapo umenifurahisha sana. Natamani ulimwengu wote ujue fulani ilionayo. Yaani kitu kimenikaa hapa. Sipati picha mdogo wangu ndani ya shela. Utapendeza.
Mashallah.
Mimi unajua nilikwambia wanaume ni wale wale. Alafu mimi nimefurahi ulivyomwacha yule Kamgisha. Kwanza Kamgisha kwanza sasa hivi sijui ana hali gani.
Dada, hivi ninavyokuambia huyo Kamgisha nimemwacha kwa analia, anajiliza. Oh, nakupenda nakutaka, nikamwangalia nikasema chief, mtu mwenyewe nilikuwa naye kwa ajili ya kutoa stress. Hivi ninavyokuambia mimi na Chris tushapanga hadi tunavaa sare gani?
Wewe.
Sare nini nini nini. So poa.
Mdogo wangu yani hapo ndo fresh sasa. Yaani hicho ndo kitu nilikuwa nakisubiri. Nipe maneno.
Yaani wewe mambo pambe.
Jiangalie wewe mdogo wangu, ndoa hiyo inakuja. Ndoa hiyo sio boyfriend na girlfriend tena. Mungu awalinde mwenzangu. Mimi mwenyewe nategemea hapo ugali nitakuwa naupata kirahisi tena mimi tena shemeji odi.
Wewe tena.
Mimi si ndio mama, mimi si ndio baba. Ha? Asubuhi na mdogo wangu. Vipi? Umeamkaje? Unajisikiaje? Tena ukapate kimimba mapema. Hiyo nasingizia naleta maembe mabichi.
Umeanza hivyo. Ndio maana upati wanaume ambao wenye hela. Ungekuwa unapata wanaume wenye hela wewe, wangekuacha.
Nipishe huko.
Unachuna sana.
Shoga yangu shapata, wewe tulia.
La kwanza, mimi nimeachiliwa lazi ujue. Baba kaniachia lazi. La pili kwamba nimeshika na mke wangu kwa sababu ya muziki na kwa ajili ya watoto. Mimi kuna kitu nataka niwekeze hapa, lakini kwa sababu nishapata kampani yako, wewe unataka kuondoka iliweje sasa?
Mimi mwenyewe pia nishagombana na familia. Wewe umeona kwenye kikao pale tumeweka sheria, huzijui mambo umeweka mbele nyuma, nyumba mpaka imeondoka. Tunasubiria tu hiyo ile itoke mahakamani, kila mtu atajua hela yake afanye nini. Anyway, tuachane na mambo hayo. Eti nye mnaonaje labda tuwape nafasi ya tujadili pamoja kitu gani tufanye muweze kufika mjini?
Tujadili pamoja.
Kwa mimi maoni yangu ni kwamba kwa kipindi hichi ambacho tumebaki nacho ni kipindi ambacho tungepaswa kurekodi nyimbo ili pale tunapopata nafasi ya kuweza kuachia nyimbo tunakuwa na vibao vizito vyenye vibao ambavyo tunakuwa na uhakika navyo.
Baruti. Kurekodi ni hela ujue. Sawa.
Ndio.
Sawa, Mafia unamjua. Lakini anataka hela umeme mwenzako.
Bora hata hiyo ya umeme meneja, kidogo tunaweza tukafanya kitu kuliko kusubiria mpaka huo muda wa kurelease ngoma ufike ndo tuanze tena kurekodi. Itakuwa kipengele.
Wewe una maoni gani?
Mi naona labda namuunga mkono mwenzangu kama alivyosema turekodi.
Yaani ili uwe mrefu zaidi, si ndio?
Haya, huo mkono ukiwa mrefu zaidi, yani manake unaanzia hapo unaenda mbele. Mnataka kutukuna wapi katika mili yetu?
Anko, tusifike huko. Hebu tuambieni nyie sasa kama wakuu, tufanye nini sisi?
Mimi ninachoona nyinyi mnatakiwa mfanye mazoezi ya pumzi. Muamke asubuhi mkimbie pale uwanjani kwa ajili ya kutengeneza energy. Sio mnakaa kaa tu. Wasanii hamna six pack.
Anko, hebu tulia hapa. Sasa six pack zinahusiana nini na masuala ya muziki?
Kwa ajili ya kuvutia mademu.
Sasa muziki huu sio wanawake peke yake na wanaume pia.
Wanaume wale kwenye show wanafanyaga hivi tu muda muda. Mademu ndo wanashangilia ukisema zile say yo, mademu wana everybody. Jamani, hilo ndo naona litakuwa swala la msingi. Alafu hii ni jamani.
Anko, mbona unapiga wasanii?
Sio kupiga sani miasi wafupi hao watoto.
Wewe muda wote unapandisha sukari bila sababu yote jamani. Hao wasanii unatakiwa kuwahendo, unataka kuwapiga.
Hapana, lazima iwe amri moja jamani. Mfanye mazoezi. Mmenielewa? Mmenielewa?
Anko, hebu tulia. Tulia kwanza. Tulia. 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 Anko, nakupa energy sasa hivi. Nakupa energy sasa hivi.
Energy?
Unanijua. Kata sukari yako.
Mume wangu, naomba unisamehe, sirudi tena. Mume wangu, nakupenda chumvi nyingi, nisamehe. Nisamehe, nipitia mume wangu, sirudi tena, nakuomba.
Niache! Sitaki msamaha wako. Sitaki kukusamehe. Kitu ambacho haukijui upendo. Kitu ambacho haukijui kutoka kwangu. Mimi nilikuwa naua hadi watu, lakini sasa hivi nina roho ya kuua kuku tu peke yake, tena kuku wa kizungu, na chinjaga stereo kabla ya kufanya kazi ya kuuza nguo.
Lakini mume wangu, hata vikombe kabatini vinagongana. Kwani usinisamehe mume wangu? Nakupenda, tuishi pamoja.
Niache! Sikutaki. Nimekupa talaka tatu kwa maana sitaki kukuona, sikupendi tena na sihitaji uwepo katika nyumba yangu. Na kama utataka kubaki hapa, acha mimi niondoke.
Kwa nini usinisamehe? Sirudi tena, nakuomba mume wangu.
Mimi moyo wangu ukikataa umekataa. Siwezi kurudia matapishi. Toka! Toka humu!
Nisamehe, sirudi tena mume wangu. Naenda.
Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya.
Finya umoyo finya, nitaufinya, utatulia tulia.
Finya umoyo finya, finya umoyo finya, finya umoyo finya. Ah, ah, finya umoyo finya, finya umoyo finya,
Wewe unafikiri mimi sikupendi mimi wewe?
finya umoyo finya,
Nakupenda sana sana, lakini kwa hili hapana. Unatembea na rafiki yangu, unatembea na marafiki zangu. Siwezi kuvumilia ndoa hiyo. Never.
finya umoyo finya, finya umoyo finya, finya umoyo finya.
Ya, meneja.
Naam.
Dogo mwenyewe ni huyu hapa, ambao nilikwambia juzi kwamba huyu alinifuata anaomba kujiunga na geni yetu. Yeye ni mwimbaji pia. Ameniambia nyimbo nyingi tu nzuri, nikasema hapana, mimi siko peke yangu na meneja mwenzangu, kama utapata nafasi basi njoo siku fulani ili anapoimba na wewe umsikilize, tujue tunampilisha. Kama tunaweza tukaungana naye kwenye genge yetu basi iwe kitu kimoja. Umeona? Lakini ni
Imba, imba. Aimbe.
sikia basi kwanza.
Eh?
Usimkaripie hivyo, unaweza kumtoa mtu confidence.
Ah. Imba.
Na uliniambia jina lako nani vile?
Emmanuel.
Emmanuel.
Ndiyo.
Ile la kisanii lile nani?
Emmanuel.
Ah, juzi uliniambia Molano. Sasa unabadilisha majina wewe. Sio unaniambia Molano wewe?
Ni majina yangu yote.
Hao yote unatumia hayo. Sawa. Imba hapo.
Imba, eh.
Sikiliza, anaimba mtoto ana sauti sana msikilize.
Imba mzee.
Napenda nipate raha nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, rohoni naumia. Ah.
Sasa hapo unatajwa wapi katika hiyo nyimbo? Ah, tufanye haya. Mimi manager, wewe manager. Ananitajaje? Afu hiyo nyimbo sishaimbwa hiyo. Kwa nini Bongo Star Search?
Ah, sasa ni taratibu basi.
Aimbe nyimbo yake.
Nani Morano? Kama wewe una nyimbo zako lakini mwenyewe.
Ena.
Sawa, imba nyimbo yako mwenyewe.
Sawa.
Imba.
Kwenye kiza ukawasha taa, mbele umati ukanikataa. Sasa mbona unaondoka jamaa? Yeah. Kumbe we ulipenda tu batae.
Oya.
Mtaji.
Ndio hiyo.
Anaimba.
Ndio hiyo.
Ana nyingine pia.
Aimbe hiyo nyingine. Imba nyingine.
Nani? Morano imba, imba, imba. Morano, chukua confidence. Umesikia eh? Imba, imba. Ndio sema yako kutokea hapa.
I wish ningekuwaga nawe, Mama wewe, nyimbo zuri mimi nikuimbie, kwani ulipo wapi? Ai, na umetekwa na nani?
Wewe.
Hebu njoo imbia hapa, njoo.
Hiyo ulishaitoa?
Hapana bado.
Ubaya ulitoa na nimpe.
Hebu simama hapa. Haya, imbia hapa, imbia hapa karibu.
Usikie sauti kule.
Nisikie sauti.
Usikie.
Kule yuko mbali simsikii bwana.
Kojani, watu hawafanyiwi hivyo.
Nini? Aimbe hapa, hapa, face to face man.
Jamani. Interview kweli hiyo kweli?
Imba hapa, wawili imba.
Ndio.
Ima, onyesha kipaji chako.
Namba.
Imba.
Umesikia?
Ndio.
Onyesha kipaji.
Haya.
Imba.
Imba.
I wish ningekuwaga na
Wewe mkojani nini sasa?
Ah, nini?
Nini? Sasa nini sasa?
Anatupotezea muda bwana.
Sasa kuna mpiga mtambo kichwani.
Mimi nilikuwa nimetulia, nimepumzika, naimba nini huyu mwanamuziki? Alafu wewe gang yenyewe haijatoka, wale wenyewe hawajatoka, unachukua wasanii wengine. Hizo hela tutapataje? Tutambulishe wale wajulikane.
Lo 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 li lo. Ooh, oh, oh. Usomthamini yupo mwenzako anamsujudia, sa vitimbwi vya nini? Unachokiamini kinakugeukia. Roho mkononi, wafitinishaji kuharibu familia. Kipaji changu thamani, kwa njia yoyote nitakipambania.